Umeona bwana? Kwa mimi nilikuwa nataka, yani shida yangu kubwa nyanya, kitunguu, unigee na kapilipili kandimu nako kule kandimu nako.
Sasa faza, ujue mimi nakufahamu napita tu, lakini hapa hujawahi kuja kuniungisha hata mara moja ujue.
Sasa mwanzo wa ngoma ni lelele. Ukiona leo kazi imeanza hivyo ujue ndio tumeshaanza kuwa ndugu hivyo. Wewe nikopeshe mimi baadaye kama mida ya jioni jioni au kesho itakuwa kameshapatikana kaela kako.
Ujue sasa hivi biashara ngumu ujue, kama nyanya hizi zimepanda kichizi, si unajua?
Nyanya zimepanda Ilula kule si hawalimi sasa hivi wakina Mwagara kule wavivu kulima lima nyanya pale Ilula. Kwa hiyo unakuta zimepanda.
Kwa hiyo
Nathamini, mimi nathamini uwepo wako bwana.
ina maana nikikukopesha leo ina maana unarudisha leo jioni au ndo kesho?
Yaani ikizidi sana kesho. Asubuhi na mapema niko hapa. Nakuletea kaela kako. Kwani shilingi ngapi mpaka unanikausha kakoromero ndugu yangu bwana na we.
Sawa, mimi nakupa kwa heshima kwa sababu nakufahamu unapita hapa jirani, si unajua? Ngoja nakuwekea
Haya, niekee hapa za 300 nyanya.
za 300 au sio?
Za 300. Moja shilingi ngapi?
Moja 100.
100. Okay. Chagua nzuri nzuri basi.
Zimeiva za mchuzi.
Niekee kitunguu cha 100. Hiki hapa hiki.
Na nini?
Niekee kapilipili hapo. Chagua ya muonekano, pilipili ya muonekano. Sinajua mwendo kasi hizo.
Ziko fresh. Na nini chingine?
Karoti.
Karoti.
Hoho.
Na oh.
Hoho. Unajua tunajenga vitamini. Lazima kaburi kajengwe. Shilingi ngapi hebu tupige mahesabu hapo?
Changali.
300.
Kwani upo dunia hii?
Bwana nipo, ngoja bwana, nipo. Nipo.
Yaani nakutafuti sijui mwaka wa ngapi, mwaka wa tatu.
Mamna sisi wiki ya pili bwana, hii mwaka tena ndugu yangu mwaka.
Wiki pile.
Wiki ya pili tu bwana.
Wiki pile. Mwaka wa tatu.
Amna.
Kweli mtango.
Wiki ya pili.
Hatujaonana.
Si juzi tu juzi nilipita ujue pale.
Yaani we jamaa, yani we tuko wapi?
Alafu pale dukani kwako pale nikakuta pale kama umefunga au ulikuwa hujafunga maegesho.
Ah, we duka limejaa nifungi wapi ndugu yangu? Wewe bwana we, yani mwaka wa tatu umenikopa unga tu kilo 2.
Amna. Nisikilize basi.
Unga kilo 2.
Leo pale upo?
Mimi pale nipo nashangaa wewe mwenzangu kila siku huu mwaka wa tatu tuonani ndugu yangu, kunikopa tu unga kilo 2 tu unanikimbia miaka mitatu.
Basi. Amna, si juzi tu nilipita pale wiki ya tatu bwana, wewe naye kuhesabu umesahau.
Ah, we bwana we. Ah, we rafiki yangu wewe mzushi we. Yaani wewe ukikopa tu utokei.
Amna.
Bwana vipi mdogo wangu?
Ah, safi, karibu sasa.
Vipi naye vipi bwana?
Nisikilize kwanza.
Fresh.
Pale mimi pale leo hii ndio ilikuwa ni mguu wapo utoke hapa nipite pale.
Ndio.
Umeona at least hata nikusalimie.
Yaani baada ya kunioni.
Yani ndio ilikuwa lengo langu. Sema tu vichwa vimezibwa na nyama.
Ah, wewe bwana wewe Mswahili sana. Yaani wewe umenikopa mimi kilo 2 tu za unga. Umenipotia moja kwa moja.
Amna.
Kweli na hapa mimi sijui una wasiwasi hapa.
Yani sikiliza. Kwa hiyo yani kaakili kangu mimi kalikuwa nikitoka hapa nikupitie pale kwenye kaduka kako bwana.
Wewe bwana Changali wewe niwe Mswahili kweli. Yaani wewe ukishachukua tu kitu kurudo tena kutabo.
Amna, basi tu akili hii uione, lakini akili yangu hapa ilikuwa nimesha switch. Nikitoka hapa nipite pale kwako nikusalimie, hata kama kaela sina nikusalimie, alafu nikujulie hali, nirudi tena baadaye.
Yaani baada ya kunioni.
Ilikuwa ndio akili yangu.
Mimi kwanza nina mashaka hata hapa yenyewe. Bwana mdogo huyu bwana ananunua hivi vitu.
Huyu bwana anakopa, lakini wewe unavyoongea kama nishaanza kugaili na mimi hapa.
Hana kopi. Ana kopi.
Anakopa.
Vipi alishawahi kukopi hapa?
Ndio kwanza mara ya kwanza anakuja.
Mama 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 mama.
Mimi sina katatizo, sina katatizo.
Yaani hapa mbona zunguko la undi about.
Ila namfahamu anapita pita sana.
Ah, ndio anavyoanza.
Sana.
Kwani mimi ilikuwaje?
Yaani
Mimi kwanza alianza kumtuma mtoto.
bwana we, ajandoni bwana.
Alianza gia yake kumtumatuma mtoto wake mdogo hivi.
Shadia.
Shadia kamtumitumi nendi pale namna gano. Kaja pale siku hiyo kachukuteni nani mchele, mkopo wake mchele unga. Mchele unga kitunguu nyanyo.
Chakula.
Mchele unga kitunguu nyanyo. Mchele unga kitunguu nyanyo. Umeona? Mchele unga kitunguu nyanyo. Akaja siku hii na 500 na buku lake. Akaja akachukua juisi ya 500. Jelo akajifanya kunichuza kama ni muone mwaminifu, akaniachia jelo.
Nilikwambia keep change.
Akaniachia kipu chencho Bwana kwani ilichukua muda.
Keep change.
Jioni yake tukajo. Akachukua unga kilo 1.5. Akanambia tukate na ile hela nyingine ataleta.
Ataletwa.
Mazima.
Akaona kwamba njaa ikamumi tena. Siku tatu kanjambisho pale. Akaja, alipokuja kalipa ile ya juzi yake, akachukunga kilo mbilo.
Ya juzi ile niliyochukua siku ile.
Alipochukunga kilo mbilo na mfuko wa 500 mpaka leo mwaka wa tatu hajaonekana.
Sio mwaka wa tatu bwana, wiki ya tatu bwana Makwaya, wiki ya tatu.
Wiki ya tatu kwanza wewe hizi hapo. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona hivi unaona hii. Niko na hii ratiba yangu hii. Na ratiba ya wadai wangu wote na ushirikiano vizuri na wafanyabiashara wenzangu. Huyu anadaiwa maduka sita.
Maduka sita wapi bwana wewe? Hayo mambo mengine yanafuata nini sasa hayo?
Wewe unakataa nini sasa mtango unakataa nini?
Naona sio sehemu yake ya kuongelea.
Maduka sita unadaiwa.
Sasa sawa, ngoja. Hiyo ni sehemu yake ya kuongelea hapa.
Sasa sehemu yake namtafakaria huyu na muelezee huyu hali halisi akatae kumbani nayo.
Wewe unanidai mimi. Wewe unanidai mimi.
Na mweka attention naye ajiandae kisaikolojia.
Wewe elezea ya kwako. Wewe maduka sita mengine hii sio sehemu yake ya kuongelea.
Yaani maana wewe ulipi chochote hapa unamdanganyo. Kwalo
Wewe ongea tu bwana, mimi nakadai kilo 2 za unga.
kwa Mnyalu pale.
Ya nini sasa hayo bwana Makwaya, hayo ya nini eh?
Asina mwambie ndugu yangu kwa Mnyalo anadaiwa shilingi 6,800.
Mnyalu kakwambia yule naye friji lake aligandishi yule.
Kaniambia 6,800 Mnyalu. Mnyalu.
Sasa kakwambia kama nani?
Anamdai alichukuchuku mchele hivi na mafuta mafuta hivi kapemende pemende na kishugo 6,500. Alafu tunakuja kwa Mkinga. Kwa Mkinga yule baba ameniambia anakudai anadaiwa shilingi 4,500.
Mkinga yule nani naye amekwambia kazi. Yaani sijui wauza maduka madogo madogo hao wa Mbeya.
4,500. Hela zake ndio hizi zinacheza nazo. Azifike 10,000. Humu ajifanye ndio hela za vocha hizi. Alafu kwa nani? Kwa kisiwa. Kwa kisiwa kidogo kajitahidi kakopa 8,000. Kisiwa.
Lakini hayo unayoongea ujue ni uvunjaji wa nani, hiyo ni uvunjaji wa haki za binadamu.
Ubadilisha wa binadamu nini?
Hapo unavunja haki ya binadamu kwa sababu wewe hayo hayakuhusu, unanivunjia mimi haki yangu wewe.
Alafu kwa Mangi.
Yanakuhusu nini wewe? Unanidai kaela kako tu.
Yana nusu na msimuli huyu naye akukopesha vizuri.
Yeye anakwambia umsimulie.
Ili yeye akukopeshe kwa amano.
Jamani,
Mangi 7,500.
Yaani kama yanamuhusu vile kakomaa kuhesabu madeni, umekomaa kuhesabu madeni.
Wewe kwa sababu unakudao ndio maana unakimbia sana. Mimi nakutaji mwisho wa tano lakini wanadai watu wengi, watu sito. Haya hapa na Mwarabu Mpemba gengeni. Namba 6.
Sasa wewe yule Mpemba hana story na mtu, wewe umejuaje?
Hii Mpemba umechukua mpaka nani hadi samaki wakavu.
Wewe umejuaje? Si ndio? Sasa kwa nini akwambie wewe? Yeye inamhusu wewe, umeenda kuuliza pale.
Si jirani yangu.
Yaani watu wenye biashara ndogo ndogo wambea sana, wambea kweli kweli.
Mpemba kisa cha Mpemba. Kisa cha Mpemba.
Sasa dawa deni sikulipa, sasa mbona unakimbia?
Kulipo 9,500.
Kwani mimi nimekataa kumlipa huyu? Mimi sijakataa kukulipa.
Sasa wewe akulipi ngo.
Nashangaa yani kaja na mambo mengi.
Sasa ushaniambia maduka sita, hili tutakuwa la saba sasa. Wewe faza wewe nenda.
Sio duka la saba, umeona? Mimi nimekuja hapa nachukua nyanya. Lengo langu mimi nipite kwako nije nikulipe pale.
Umerudisha?
Ah.
Changanya kwenye wenzake, changanya kwa wenzake.
Faza wewe changanya tu wewe nenda.
Sikiliza bwana. Huyu mbea, wewe muongo bwana.
Changanya Mungu wa nini utakuwa bure bani?
Wewe muongo bwana. Mimi sijakopa kwa Mangi kwa nani kwa nani? Wale wanakutuma wewe kama nani ukauje kutangaza hivyo?
Sasa kwanza wewe unabishi basi wafanye biashara wenzangu.
Sawa, lakini mimi sijawatuma wakwambie wewe uje kutangaza huku.
Wao wameniambia
Wewe dogo niwekee bwana. Tayari kule nimechemsha nani eh?
Ah, faza.
usimwekee huyo.
Naomba hivi, ukiona mzao ananyolewa wewe tia maji.
Utapata shido.
Sasa mimi nitashindwa kuleta 400 hii bwana hii.
Utapata shido. Utapata shido.
Si 500 si 600 hiyo.
Sasa ndogo ndio faida yenyewe.
Wewe ndogo hiyo.
Sio kadogo lakini sasa mwana wewe ulishakunjua karoho.
Sawa, lakini sasa ndio
Ah, wewe bwana
Hey.
hivyo sasa.
watu wenzako wachanganyikane wenzie waende pamoja.
Huyu alishakunjua roho. Mimi nashangaa mikwamo imetokea wapi?
Ah, mimi wewe utaweza kuna kope ndogo ndogo ili watu wadharau ujanja wako huu.
Sio ndogo ndogo bwana.
Hebu kopa laki siku moja, kope laki uone. Kope laki.
Eti una laki hapo.
Ndio katuni tena. Faza wewe nenda wewe changanya.
Eti unaona sasa.
Umeniharibia sasa ujue.
Sasa nimekuharibia vipi? Mimi ndio hivi na.
Hapo umeridhika kabisa.
Bwana ukae na kuelewa.
Sasa leo twende nikale kwako leo.
Iwe mfano katika jumuiya ya Afrika Mashariki na East Africa, huyu anajua kukopa.
Faza mimi nakushukuru sana bwana.
Mimi nalipa. Wewe unanizidishia hadi muda wa deni kako. Deni wiki tatu nasema miaka mitatu.
Miaka mitatu. Sasa ndio maana mimi nimekusemea kwa
Miaka mitatu wewe ungekubali kweli?
Faza, faza, oa faza njoo.
Sasa mimi wewe unaelekea wapi?
Nakushukuru bwana nikupata zawadi ya ubuyu.
Haya.
Hautaki.
Nani mie?
Wewe nipate ubuyu bwana, nimekuokoa ndugu yangu huyo.
Kwanza nipe hata ubuyu maana kaniokoa kwanza munya ubuyu huo.
Bwana afadhali bwana mimi ambulia.
Nikatie basi kidogo bwana.
Shukuru bwana.
Ni kidogo.
Wataka kunikope na mimi tena ubuyu?
Huo sinaomba. Viwanja, viwanja, viwanja na mashamba, viwanja na mashamba. Unajua vinapatikana wapi? Vinapatikana kwa Hamisi Saidi Rubaha Murandizi.
Vihingo, kijiji cha Vihingo. Ukifika pale stendi ya Msenga, stendi ya Msanga pale njia ya Uzaramuni ile, panda magari yanayoelekea Vihingo, shuka Rubaha shuleni, nenda kapate viwanja vyako pale 20 kwa 20, 20 kwa 30. Ukitaka mashamba pale unapata kuanzia eka 1 mpaka eka 100. Ni kwa Rubaha peke yake Vihingo Mlandizi tunapata mashamba bwana pale ujiko ujiko, tukapate mashamba. Tukapate mashamba. Kama uko mbali piga simu namba zinazofuata hizo hapo. 0652. 0652 ushaandika? Ehe, 47 59 34. Hapo unampata mwenyewe Hamisi Saidi Rubaha yuko Mlandizi, au 0621 31 94 91 unampata moja kwa moja. Nenda kapate viwanja, nenda kapate viwanja, ujanja kujenga, ujanja kujenga, ujanja miliki shamba. Mimi tayari shamba la kwangu, nangoja nini? Vihingo sio mbali bwana. Twende pale kwa Rubaha shuleni tupate viwanja vyetu. Ujiko ujiko bwana.